Kama Watanzania wengine wote, na sisi hata hatujaweza kulala kwa kweli. Tumepokea jambo hili la msiba wa kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa huzuni kubwa sana na majonzi makubwa hapa bungeni. Nikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake ni sehemu ya pili ya muhimili wa bunge. Kwa hiyo ni mdau wetu muhimu sana katika uendeshaji wa bunge na shughuli za bunge kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana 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 sana. Tunatoa pole nyingi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, viongozi wote wa serikali. Kipekee tunatoa pole nyingi sana kwa Mama Janet Magufuli, familia ya Mheshimiwa Rais wetu marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu wote kule Chato, lakini kikubwa zaidi kwa Watanzania wote popote pale walipo. Kama unavyofahamu ndugu waandishi, waheshimiwa wabunge walikuwa wako katika ziara za kukagua miradi ya maendeleo kutokana na utekelezaji wa bajeti inayoendelea ambayo inaishia tarehe 30 Juni mwaka huu 2021. Na matarajio yetu ni kwamba wangekuwa wanaendelea na ukaguzi wa miradi hiyo, lakini imebidi tutoe wito na maelekezo kwamba sasa wabunge wote walikuwa katika ziara hizo za ukaguzi wa miradi ya maendeleo warudi Dodoma haraka sana. Kwa hiyo wabunge wako njiani kutoka sehemu mbalimbali za nchi kurudi hapa Dodoma. Kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Magufuli ana mambo ambayo alijipambanua nayo ni mengi sana, lakini kwa kifupi alikuwa ni rais mjenga nchi, hasa katika eneo la miundombinu, miundombinu ya barabara, ya reli, ya bandari, shirika letu la ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, miradi mikubwa mikubwa ya maji, miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kwenye eneo la afya. Sijui ni eneo gani ambalo hutaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka kumbukumbu ya aina yake. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana sisi Watanzania ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza ngwe ile ambayo amekwisha kuiweka ili kuhakikisha kwamba kazi zote alizokuwa akizisimamia ikiwemo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na malengo mbalimbali ambayo aliainisha kupitia hotuba ambazo alizitoa hapa bungeni yeye mwenyewe, tunaendelea kuzisimamia kwa faida kubwa zaidi ya Watanzania. Ndugu waandishi, Mwenyezi Mungu atutie nguvu sisi Watanzania. Bwana alitoa, asante. Kama Watanzania wengine wote, na sisi hata hatujaweza kulala kwa kweli. Tumepokea jambo hili la msiba wa kiongozi wetu mkuu wa nchi Kwa huzuni kubwa sana na majonzi makubwa hapa bungeni, ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake ni sehemu ya pili ya muhimili wa bunge. Kwa hiyo ni mdau wetu muhimu sana katika uendeshaji wa bunge na shughuli za bunge kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana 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 sana. Tunatoa pole nyingi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, viongozi wote wa serikali. Kipekee tunatoa pole nyingi sana kwa Mama Janet Magufuli, familia ya Mheshimiwa Rais wetu marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu wote kule Chato, lakini kikubwa zaidi kwa Watanzania wote popote pale walipo. Kama unavyofahamu ndugu waandishi, waheshimiwa wabunge walikuwa wako katika ziara za kukagua miradi ya maendeleo kutokana na utekelezaji wa bajeti inayoendelea ambayo inaishia tarehe 30 Juni mwaka huu 2021. Na matarajio yetu ni kwamba wangekuwa wanaendelea na ukaguzi wa miradi hiyo, lakini imebidi tutoe wito na maelekezo kwamba sasa wabunge wote walikuwa katika ziara hizo za ukaguzi wa miradi ya maendeleo warudi Dodoma haraka sana. Kwa hiyo wabunge wako njiani kutoka sehemu mbalimbali za nchi kurudi hapa Dodoma. Kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Magufuli ana mambo ambayo alijipambanua nayo ni mengi sana, lakini kwa kifupi alikuwa ni rais mjenga nchi, hasa katika eneo la miundombinu, miundombinu ya barabara, ya reli, ya bandari, shirika letu la ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, miradi mikubwa mikubwa ya maji, miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kwenye eneo la afya. Sijui ni eneo gani ambalo hutaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka kumbukumbu ya aina yake. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sana sisi Watanzania ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza ngwe ile ambayo amekwisha kuiweka ili kuhakikisha kwamba kazi zote alizokuwa akizisimamia ikiwemo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na malengo mbalimbali ambayo aliainisha kupitia hotuba ambazo alizitoa hapa bungeni yeye mwenyewe, tunaendelea kuzisimamia kwa faida kubwa zaidi ya Watanzania. Ndugu waandishi, Mwenyezi Mungu atutie nguvu sisi Watanzania. Bwana alitoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato.